Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 kutoka katika shule 7 za sekondari mkoani Arusha wamenufaika na mradi wa mafunzo ya siku 4 ya sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu, ukiwa ni mradi unadhaminiwa na nchi ya Uingereza kupitia taasisi yake ya fizikia inayoratibiwa hapa nchini na taasisi ya DTBi-COSTEC kwa kushirikiana na Chuo cha Ufundi Arusha. Mradi huo umelenga kuibua mawazo ya ubunifu kutokana na changamoto zinazoikabili jamii inayowazunguka wanafunzi hao na kuyatumia mawazo hayo kuja na majawabu ya kutatua changamoto hizo kwa kutumia sayansi, kubuni na teknolojia, pia uhandisi na ubunifu huo uweze kuleta tija kwa jamii na taifa kwa ujumla, kama ambavyo Dr. Erasto Mliuka ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji tamizi ya DTBi-COSTEC anavyoeleza hapa wakati akifungua mafunzo hayo.
Sasa kwenye mafunzo ambayo tutaenda kuwa nayo, kitu gani tunakitarajia? Naomba niongee kwa lugha nyepesi kabisa hii kwa wanafunzi wabunifu. Moja, mnakuwa na wazo. Si wote mna wazo jamani? Sasa hilo wazo linatakiwa lipate sifa, iwe ni wazo la kiubunifu, sawa? Na huo ubunifu tafsiri yake ni nini? Umeona jamii inapitia magumu, sawa? You are trying to address societal pains. Umeona kuna maumivu anayapitia, hiyo ndio naita ni nini? Tatizo. Umeona tatizo kwenye jamii, unataka kuleta nini? Suluhisho. Sasa kama mimi nilikuwa na ile shida, ukiniletea suluhisho, kwanza nitakushukuru, halafu kitu cha pili nitaona namna ambavyo ili uweze kuendelea kunisaidia. Kwa hiyo kwenye wazo la kiubunifu ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ndio unaenda sasa, lazima uwe na ile creativity ili wazo la kiubunifu ili uweze kutumika kwa jamii inayonizunguka. Natakiwa nilifanyaje? Kwenye creativity kuna vitu viwili, unakuwa na idea plus action. Lile wazo lako unaliwekeje kwenye vitendo ili iweze kuwa na manufaa kwa jamii inayokuzunguka. Sasa ukiwa na idea plus creativity unatengeneza kitu ambacho we mwenyewe maisha yako hayawezi kuboreka wala ya familia. Sawa? Inatakiwa tuongeze kitu cha tatu, naita value proposition. Ndio maana mnao business mentors. Sawa? Ukimpa suluhisho hii huyu jamii, je, anavyofurahia ile suluhisho anakupa nini? Ndio inaitakiwa business model hapo. Unampaje na yeye anakurudishia nini? Sawa jamani? Hiyo ndio inaitwa value proposition. Ndio hawa mamenta wapo hapo kuhakikisha idea ulikuwa nayo wewe. Hiyo creativity mwalimu anaingia na kusaidia jinsi ya kufanya. Hawa mamenta wanahakikisha unakuwa na hiyo value proposition ya kile unachokuja nacho. Na hiyo inakuwa sio manufaa kwako tu. Utakapotengeneza ajira yako na wengine, kuna manufaa yanaenda hadi serikalini. Watalipa kodi. Utatengeneza ajira, watu hawatazurura. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Na niweze kuwajuza kwamba huu mradi unafika hatua ambayo utakuwa ndio mwaka huu wa mwisho, lakini project yote ina time frame, lakini project yenyewe inahitaji kuwa endelevu. Kwa hiyo nitoe changamoto kwa sisi wote tuliopo hapa na taasisi hii ya Arusha Technical College kwamba taasisi ya fizikia ya Uingereza kwenye ule mji wa London walichokifanya na sisi tunakiweza. Moja, wamemobilize fund. Mbili, wametengeneza program. Tatu, wamewapata watu wanaoweza kuilani hiyo program kwa ajili ya kuwajengea uwezo vijana. Sasa wamekuja na tumefanya nao. Je, haya tunayachukueje kwenda kwenye mifumo yetu? Kwa moja, inafaa walimu tunavyotoka hapa tuseme skill set hii ambayo wanaipata kutoka kwenye hii training inafaa iwafikie wanafunzi wengi. Itawezekanaje iingizwe kwenye mtaala? Wanafunzi wote wanaofika mwaka wa mwisho wanakuwa na project zao. Kwa hiyo it's very important kwamba waje na zile project ziwe endelevu, ziweze kuingia hadi sokoni. Kwa hiyo ingie kwenye mtaala.
Naitwa Josephine Sepeku, ni meneja mradi wa mradi unaoitwa Future STEM Business Leader. Ni mradi ambao unafanywa katika kuendeleza vijana wa kidato cha 5 na cha 6 katika kujenga daraja kati ya sayansi, biashara na uvumbuzi. Maana yetu ni kwamba wale vijana wa form 6 wengi tunajua either mtu amesoma biashara au amesoma sayansi, tunaita ni combination mbili tofauti. Lakini sisi tunataka kujenga lile daraja kwamba hata kama umesoma sayansi uwe una uwezo wa kutumia changamoto ama vile unavyojifunza darasani vya sayansi kuja kwenye upande wa biashara. Kwa hivyo katika siku hizi 4 tunawapatia wanafunzi mafunzo halisia, kile walichokisoma darasani kuja kukileta katika practicability ili waweze kufungua biashara zao. Kwa mfano, tuna wanafunzi ambao waliweza kushiriki mwaka jana, waliweza kutumia zile sayansi wanazozisoma darasani kuweza kutengeneza vifaa mbalimbali kama vifaa vya kutengenezea ama kuhifadhi mbolea katika mashamba mbalimbali. Kuna ambao wameweza kutengeneza vifaa vinavyoweza kufukuza mbu bila kuua wala kuharibu kile viumbe hai ambavyo tunahitaji kuvitoa kwa kupitia dawa za mbu. Kwa hiyo kila mwanafunzi anakuja na chachu mbalimbali kulingana na changamoto tulizokuwa nazo katika jamii. Kwa chini tayari tumeshaanza. Kwa mfano kama pale DTBI tuna program ambazo tunafanya na wanafunzi wa miaka 6 mpaka miaka 16 kwenye masuala ya vitu kama tunaita coding, tunaangalia vitu vya robotics na jamii inavyoenda. Kwa hiyo ina maana sisi tunakuwa tunafundisha kwa hatua kulingana na umri na jinsi ambavyo mwanafunzi anaweza akapokea kuliko kumoverload. Tunapotumia hii kujenga sayansi na biashara katikati ya wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 ni kwa sababu hawa ndio wale wanaoelekea chuo kikuu. Wengi tukijiangalia katika jamii zetu unaweza kukuta mwanao amemaliza form 6 lakini anakwambia sina uhakika naenda kufanya kozi gani nikifika chuo kikuu au ninaenda kufanya nini. Lakini kupitia hii skill set anayojengewa anakuwa anaelewa kabisa natakiwa nianzie hapa nifike sehemu fulani. Kwa ina maana hata kule chuo kikuu badala ya kuwa na kozi ambazo unakuta nyingine zina wanafunzi 600, nyingine zina wanafunzi 100, kutakuwa na balance kulingana na ule uhitaji tuliokuwa nao ndani ya nchi.
Kwa majina naitwa Busumabu Jacob, ni mhadhiri Chuo cha Ufundi Arusha. Katika mafunzo haya ambayo yatachukua siku 4 mfululizo, wanafunzi wetu watapata namna kufundishwa kufikia au kutatua matatizo kwenye jamii. Kwa hiyo yataendelea mpaka siku 4 ambayo siku ya mwisho tutafunga, na baada ya hapo kila shule sasa tumeipatia business mentor ambaye ni mtaalamu wa eneo husika, ambao ataunganisha na biashara mawazo yao ambao wanafunzi wataenda kuyaibua yataunganishwa na biashara. Kwa maana ndio maana tumewapatia huyu mtu anaitwa business mentor. Business mentor kazi yake ni kubwa tu, ni kwamba atakuwa anawatembelea mashuleni akiwa na lengo la kuwauliza kwamba wamefikia wapi juu ya zile bunifu zao na kuwasaidia kuwalinki sasa hiyo bunifu iende kwenye swala la kibiashara. Na mwezi wa 12 tutakuwepo na kitu tunaita ni pitching event, kwa maana kwamba ni shule hizi 7 sasa zitapata tena nafasi nyingine ya kuja sasa hapa chuoni kuja kuonyesha zile bunifu zao ambazo watakuwa wameziibua ndani ya miezi 6 hii ijayo. Watakuwa na nafasi ya kushindanishwa, na baada ya hapo mshindi akipatikana atakuwa na nafasi ya kupewa kitu tunaita ni internship. Manake tutawachukua wale washindi 5 wa shule husika walioshinda, tutawalinki na kampuni au taasisi inayojihusisha moja kwa moja na zile bunifu zao, ili sasa taasisi hiyo iweze kuwasaidia kuwapeleka mbali zaidi katika hiyo bunifu zao. Na lengo kuu hapa ni kuangalia matatizo ambayo kwenye jamii ili waweze kuyatatua hao wanafunzi. Tunaanzia chini kabisa huku, kwa sababu tunajua kabisa kwamba wanafunzi hawa ambao ni wanafunzi wa sayansi wana mambo mengi. Sasa tunataka sasa tuwaangalie kwamba kupitia hawa wanafunzi, je, tunatatua matatizo yaliyo kwenye jamii kupitia hawa wanafunzi, na baada ya hapo matatizo hayo watayageuza kwenda kwenye biashara zaidi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha.
Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.